Muda dakika 30 umeenda nazo. Kwa hivyo Wanatamtro tuna mada mbili, mada ya Qiyamul Layl ambayo imekujenga kuwa watu wa harakati, kama alivyosoma aya za mwanzo zile Dr. Abdul Nur kwamba inna sanulqi alayka qawlan thaqila, simama usiku, lakini uwe tayari kupokea kauli nzito. Tuna jukumu kubwa la kujenga nyumba yetu ya nini? Tampro, si ndio? Magomeni. Kwa hivyo Dr. Abdul Nur alikuwa amelenga katika upande kama huo, lakini pia Dr. Ibrahim naye hawakuachana mbali, mpaka akatoa mfano kwamba kwa siku mtu anaweza akatoa shilingi 100 100, shilingi 50, mwaka mmoja shilingi 3,000. 3,000 zile unamuita yatima, unafanya nini? Sasa achilia sasa, wewe unaitoa shilingi 10,000 kwa siku, au ukasema natoa shilingi 1,000 kwa siku, kwa mwaka inakuwa shilingi ngapi? Na mimi nimeambiwa ni waombe sasa tuchangie hizi mada mbili. Kwa hivyo ni waombe, lakini kwanza wa kwanza nitamteua mimi hapa ambaye ni katibu wa kamati ya dawa au katibu wa kurugenzi ya dawa. Umeshajijua. Sheikh Saleh Kasim ni na Fabiha Neema sasa anamiliki shule. Karibu Sheikh Saleh Kasim, ndio uanze kufungua mjadala, kisha wengine watafuatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu yangu ameni surprise kwa sababu nilikuwa sikutarajia kama atanitaja mimi, lakini ndio ameshanitaja na mimi nitazungumza inshallah. Nitachangia mada zote mbili kadiri Allah atakaponiwafikisha. Nitabezi sana kwenye mazingira yetu sisi wenyewe kama wana Tampro au kama Waislamu wa Tanzania, kutokana na jinsi tunavyoishi na mazingira ambayo tuko nayo. Kwenye mada ya uchamungu ambayo imezungumza Sheikh Ghulam, ndo nimeamua nianzie kuchangia, sio kwa sababu ndio muhimu sana, lakini zote nimezipa umuhimu, lakini nimeona huko ndio nimeamua nianzie. Kwanza kwenye taarifu yenyewe ya uchamungu, nimeshukuru kwanza alipouliza kwani uchamungu ndio nini, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tunazungumza kama kitu mubham, yaani watu tunatakiwa tu wacha Mungu, halafu kama ni kitu ambacho tunakotaka kwenda hatukujui, yani matokeo yake Ramadhani yenyewe inaisha, uchamungu ndio nini hatujui, ndio tumetoka. Sasa aliposema kwamba ndugu yangu mimi na pia alichangia kwamba Mwenyezi Mungu akukute katika kila alilokuamrisha na akukose katika kila alilokukataza, yani at least unapata ile definition muhimu kwamba kumbe hii Ramadhani ikiisha basi nitakiwa nijipime. Nikisimama hivi nijiulize, hapa nilipo hapa Mwenyezi Mungu ananitaka niwepo? Anaridhia niwepo? Kama huridhii au kama huridhii kuwepo basi ujiandae kuondoka. Of course haiwezekani moja kwa moja kutokuwepo kwa sababu mazingira yenyewe machafu. Lakini ukisha kuwepo ujijue kwamba hapa nilipo sipo, utoke. Lakini nataka ningependelea pia niongeze taarifu nyingine ya uchamungu, ile ya Imam Ali, yeye alipoulizwa swali hilo hilo, maana hii taarifu hii iliyotoka nadhani ya Abubakar ndio alisema hivyo. Lakini Imam Ali yeye alisema kwamba alitoa kama kiushairi fulani nilipenda kwamba alisema huwa khawfu min aljalil wa amal bitanzil wal qinaa bil qalil wal istidad bil yawm arrahil, kwamba ukiwa nao mambo manne hayo anayosema yeye, basi wewe ushakuwa mcha Mungu. Kwanza umuogope Muumba, na kumuogopa tu ni tofauti na kumuogopa simba. Ukimuogopa simba unamkimbia, ukimuogopa Mwenyezi Mungu unamkimbilia. Na hicho kitu lazima tukijue. Kumuogopa Mwenyezi Mungu huwa tumkimbii, yani huna kwa kumkimbilia kwanza. Kwa hiyo ina maana kwanza hofu min aljalil, lakini kinachofuatia amali bitanzil, wewe ndio unamuogopa, ufanye kazi yale Aliyoyateremsha. Ukiangalia aliyoyateremsha, ndio tutarudi kwenye definition ya mwanzo vile vile kwamba akukute kile alipokuamrisha, akukose kila alipokukataza. Lakini wal qinaa bil qalil, kuridhika na kidogo. Siku zote huwa nasema, tukisema qinaa bil qalil hatukusudii kwamba watu wasitafute, lakini usio unatafuta to the extent kwamba hata mwingine akifa we upate. Yani you don't bother kwamba hata kama utamuua mtu wewe upate, basi lazima wewe upate. Yani ikishafikia hapo sasa ucha Mungu ushakutoka. Na kwa inabidi tena umekuwa abdu dirham. Ili mradi tu upate kwa njia yote lazima upate. Kwa hiyo kinaa bil qalil kwamba tutafute kadiri tunavyotakiwa kutafuta, kwa sababu dini yetu inataka tutoe, huwezi kutoa kama huna. Lakini tuwe na check and balance. Sio tunatafuta hatuna ukomo. Wakati mwingine unatafuta mpaka swala zenyewe zinakupita. Yaani wewe unatafuta. Hiyo nayo inakuwa na mtihani. Lakini ya mwisho walistidad bil yawm rahil, kuwa na yakini kwamba siku moja tutaondoka. Tutafute tutakavyotafuta, tuzungumze tutakavyozungumza, tuwepo tutakapokuwepo, lakini tuwe na yakini at any time tutakuwa ni mwenye kuondoka. Ukiwa na yakini hiyo, mambo manne ukiwa unayaishi nayo, basi inshallah utakuwa mcha Mungu. Lakini Abu Huraira, nadhani wote tumeishi vijijini. Mimi nimekulia kijijini kabisa na nimelelewa na bibi. Kwa hiyo kuna vile vinjia vile vya majani ambavyo sio barabara fomo kama hizi za kwetu. Alipoulizwa kuhusu ucha Mungu anasema ushawahi kupita kwenye njia nyembamba ambayo ina miba miba pembeni? Akasema yeye. Anamuuliza huyo alimuuliza, unafanyaje ukipita? Labda niwaulize nyinyi, mkipita kwenye vinjia kama hivyo mnafanyaje? Kama umevaa kanzu kama hivi, unakunja kwa unakunja nguo kwanza, unainua ili isipite huko kwenye hizo miba. Kwa anasema kwa mtazamo wake huo ndio ucha Mungu. Yaani ucha Mungu ni njia nyembamba, lakini unampita kuna mamiba miba. Kwa hiyo unajaribu kuchukua tahadhari na hiyo kanzu yako isibebe hizo miba. Ndio yeye alivyochukua, ndio ile kwamba ukutwe katika kile ulioamrishwa, ukose katika kile uliokatazwa. Hiyo ndio mchango wangu kwenye swala zima la ucha Mungu. Na la pili la Sheikh Muloko, siku nyingi daktari nilikuwa sijamuona. Nilikuwa naye kwenye IOU lakini sikapotea wapi. Na nashukuru kwamba Dr. Bilali angesikia presentation leo angefurahi kwamba ile kwenye ukisoma IOU kuna kitu anakiita community service. Miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tunafanya ni kama lazima uzungumze, lazima utende na upeleke ripoti kabla huja graduate. Sasa ninavyomuona leo anazungumza hapa anasema mashallah, Dr. Yeye angemuona angefurahi sana kwamba kazi yake imekubalika. Kwenye swala hili la kusimama usiku, mimi mulahadha wangu kwenye mambo mawili. Kwanza la ambayo mimi mwenyewe nimelifanyia experience. Yaani hapa sasa hivi hata mkiniambia mimi nalika futari napata taabu, nitakula nini? Siku za nyuma mimi nilikuwa napata taabu sana kwenye kuswali tarawih. Yaani mimi nikishiba siwezi kusimama wala sina tadaburi na kinachosomwa. Kwa hiyo najikuta nipo tu nataabika. Nika device means kwamba yani sio tena kula kidogo, yani naweza kula matunda tu. Ili mradi tu kwamba niwe nimepata kitu fulani ili niweze kumaliza ile tarawih kwa raha kabisa. Ni kiasi kwamba sasa hivi nikiswali tarawih nikimaliza naweza mimi kuswali raka nyingine 8, kwamba ile hali ambayo ninakuwa niko nayo. Lakini kabla ilikuwa ngumu kwamba najua ninasinzia sometimes. Unajua kuna watu unafanya kuwashika hivi mambo. Anataka kuanguka yani kwenye tunakuwa tuko nao. Mtu unamsikia kwa sababu angepiga kichwa chini. Yaani tuko na mazingira kama haya. Sasa wakati tunatakiwa tusimame ili tupate kusamehewa, swala zenyewe sasa ndio hizi. Changamoto tulizo nazo kwanza ni chakula. Chakula imekuwa mtihani mkubwa sana. Yaani tumeshindwa kuweza kuicontrol kama alivyosema dokta kwamba kumbe tumbo lenyewe lina lita 1 tu. Lakini kuna hakika chakula kinacholiwa sio lita 1. Pengine sio hata lita 5 kama kitapita kinawekwa kwenye yuni. Lakini ndio mazingira ambayo tuko nayo. La mwisho ni kijoini mambo haya mawili. Ucha Mungu, Qiyamul Laili, haya mambo yote tunavyosema yanatuandaa tuweze kuwahudumia wengine. Sasa miongoni mwetu sio wote, kuna watu wengine tukijiuliza kwa unafanya nini? Unaweza ukajiona kama uko busy, yani wewe uko social, yani mambo yako yako sawa tu, wala huna vitu vingi vinavyokusumbua kwenye kichwa katika muktadha ambao tuko nao. Ukijiona uko hivyo, basi kuna mahali fulani hivi umekosea. Kwa sababu huu ucha Mungu huu malengo yake ni kuwahudumia wengine. Mtume sallallahu anasema khairun nas man yanfa'u nas. Yani mtu bora kabisa ni yule ambaye anawanufaisha wengine. Sasa ukiona Qiyamul Laili, ukiona mambo ya ucha Mungu yanazungumzwa, haya yote yanakuandaa sio kwa manufaa yako wewe mwenyewe kama wewe tu, lakini pia kuna watu wengine wanatakiwa wanufaike na wewe. Kuna nimalizie kwa kauli mbili. Moja ya Ibn Abbas alionyesha kwamba yeye kuliko yeye kukaa msikitini afanye itikafu, basi bora atoke nje akatatue haki, yani haja ya muumini ambaye amemuita.
Yaani anaona kwamba kukaa itikafu ni yeye mwenyewe tu kama yeye faida yake, lakini kuna haja ya muumini mwingine nje, basi bora akamsaidia huyo kuliko yeye kukaa itikafu. Hiyo rai yake. Lakini kingine, kile kisa maarufu ambacho inaonekana mtoto wa Imam Ahmad aliwahi kumobserve Imam Shafi alipoenda nyumbani kwao, akaona baadhi ya vitu kama kwa upande wake alivyoona haviko sawa. Lakini moja ya jambo ambalo aliona haliko sawa, anasema walimwekea maji, alitarajiwa kwamba kwa jinsi alivyo Imam Shafi lazima angetawadha usiku, lakini maji yalikuwa hayakutawazwa, yalibakia vile vile. Lakini anaposema yeye kwenye kula alimuona kama amekula sana. Sasa baadaye wanasema kwamba kama kisa ni sahihi, basi alimwambia baba yake kwamba kuna mambo huyu mwalimu, ingawa unasema ni mwalimu wako, lakini nimeona kama hayako sawa hivi. Akamwambia huyu ana shida, huyu Imam Shafi muulize. Akibidi mtoto aulize Imam Shafi kwamba inaonekana kama umekula sana. Akasema sikula sana, kila mtu ana kipimo chake. Inawezekana niongeza kidogo, lakini hiki chakula nilichokula sina mashaka nacho, kwa sababu naamini alinikaribisha ni mcha Mungu. Lakini kwenye swala la maji akasema kwanza yeye hakulala siku hiyo, kwa hiyo hana sababu ya kuchukua udhu kwenda kwenye kuswali. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi kabisa, yeye sio ya kutengukwa na udhu. Swala la kiamu laili ambayo mtoto pia itajua kwamba Shafi angesimama, yeye anasema ana masala mengi sana ambayo alikuwa anatakiwa kuyafutu, yani matatizo ya watu wengine, kwa sababu kiamu laili ni mimi binafsi, lakini kuna watu wengi wana mashakili ambao wamemletea yeye. Kwa hiyo alikuwa anapambana nao usiku mzima kutafuta nani zile hoja za kujibu hayo maswali. Sasa nachosisitiza sisi kama wanatamko tuwe busy na mambo ya watu wengine. Sisi kama sisi kweli tunafanya mambo yetu binafsi yanakwenda. Mimi bahati nzuri wakati Tamko inaanzishwa tulikuwa tuko wote Msaudi pale. Tumegundua wakati ule sisi watu kaka zetu wakati wanakuja pale walikuwa hata magari hawana. Tunakesha nao pale. Sisi tulikuwa ndio tuna zile tuna share, tunagawa chai. Chai na mikate, mikate mikavu, hata Blue Band hazikuwepo. Lakini sasa hivi ukijiuliza hawa watu wote tena sio chai tena ya mkate mkavu. Yaani sasa hivi wana magari. Lakini je, ile rate ya ule uwezo wa kukaa pamoja na kufikiria umma na kila jambo kulifikiria katika muktadha huo. Kuna mtu mwingine hata akiangalia application tu ya Waislamu wanaitwa, basi kufikiria tu kwamba hapa pengine kuna Waislamu wanahitaji hapa ni watupie hivyo, angalie. Hicho tu pia hakimfikii mtu. Kwa mimi ninachosema ni washukuru wa presenter kwa mada ambazo wamezifikisha. Kwa kweli ni mada muhimu, lakini sisi tufanye practical application. Tusiishie tu kuzungumza tukafuturu, lakini ifikirie kwamba kitu gani kila mtu ajue kwamba jukumu la kidini kila mtu linamhusu yeye mwenyewe, sio la amiri. Amiri, kila mtu hapo ondoke na slogan kwamba hili jambo la kidini linanihusu mimi mwenyewe, hawa watu wengine wananisaidia. Yaani hata kama wewe sio amiri, wewe si Muislamu, basi wewe mwenyewe wewe ndio linakuhusu zaidi, hawa watu wengine wanakusaidia. Ukiwa unaishi hivyo utakuwa comfortable. Otherwise tutawatwisha mzigo viongozi na sisi ule uchamungu wa kweli hatutafikia. Na niseme kwanza niombe radhi, mimi sikuwa na presentation lakini nimefanya presentation. Khairu kalam makalla wadala. Nishukuru mwenyekiti wangu wa idara ya dawa.
Huyo ni katibu wa dawa. Yeye alikuwa amenikimbia kimbia kileo ame. Asante sana Ustaz Saleh, jazakumullahu khaira. Ametupa ufunguzi sasa namna gani ya kuendelea mjadala. Alhaji Juma Nchia, karibu.